Chekesha. Oh, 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 unanichekesha. Oh, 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 oh.
Huyu dada ukimwona mtandaoni na sisi ambao tunajua akili zake kiundani. Wallahi Lulu mtandaoni anaonekana mwanamke wa maana sana.
Ni mwanamke mimi wa maana.
Yaani kwa mtu asiyekujua sasa.
Yaani mimi nina hakika mwanaume wangu amepata kitu kilicho bora. Alichokiomba kwa Mungu ndo alichokipata.
Maneno haya sio mageni. Labda kwa wageni. Kwa wageni.
Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Ukaribu kati ya Lulu Diva pamoja na Dulla Makabila unazidi kuongezeka kinoma noma. So hiyo video ambayo unaiona hapo ameweza kuposti Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na Lulu Diva ameweza kuishare video hiyo hapo kupitia Insta story yake akimtania kwamba Dulla Makabila ana roho ya kumkataa Lulu Diva, kwamba Dulla Makabila hamkubali Lulu Diva. So Lulu Diva aliweza kuandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. So hiyo video hiyo hapo imeweza kuwashangaza wengi, maana wengi walikuwa hawafahamu kama Dulla Makabila pamoja na Lulu Diva wana urafiki wa karibu kiasi hicho. So kunaweza kawa na ngoma kati ya Lulu Diva pamoja na Dulla Makabila. Dulla Makabila anajiita King of Singeli, ni msanii wa Singeli ambaye ana uwezo wa kutunga nyimbo zenye ujumbe na mara nyingi sana nyimbo zake huwa zinakuwa zinaingia hadi trending na shika nafasi ya kwanza kabisa. So unaona ni namna gani Dulla Makabila alivyokuwa na influence, alivyokuwa na power na alivyokuwa na uwezo wa kuwafanya watu wengi waweze kwenda pale YouTube na kuweza kuangalia kazi zake, kwa sababu anatunga vitu ambavyo watu wengi sana wanakuwa wanavipenda na pia vinaelimisha sana, licha ya kuburudisha, lakini watu wanapata mafunzo. So ametoa nyimbo nyingi sana ambazo zimeweza kufanya vizuri katika career ya mziki wake wa Singeli nchini Tanzania. Na ukija kwa Lulu Diva, Lulu Diva ni msanii pia Bongo Flava, lakini pia ni mwigizaji. So ameweza kuhusika katika series mbalimbali ambazo ameweza kuzicheza. Lakini kwenye upande wa mziki Lulu Diva pia naye ameweza kuhusika pakubwa sana. Lakini kuna series mpya pale sasa hivi ambayo inaendelea ambayo ameigiza kama Belinda. So imeweza kwenda vizuri sana. That's why anakuwa na exposure sana kwenye uwanja wa filamu nchini Tanzania. Lakini pia kwenye uwanja wa mziki pia ameweza kufanya collaboration na wasanii wengi na pia zinaweza kufanya vizuri. Wimbo wake wa mwisho ameweza kutoa na Mabantu na anazidi kufanya vizuri katika mtandao wa YouTube na katika maduka mbalimbali ya kuuzia mziki. So ni msanii ambaye anapendwa hapa nchini Tanzania. Ukaribu wa Dulla Makabila na Lulu Diva unaweza kawa na impact na unaweza pia ukaleta collaboration. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika channel yetu. Pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section ukatuambia mtazamo wako kuhusiana na ukaribu ambao upo kati ya Dulla Makabila pamoja na Lulu Diva.